Hello, karibu tena kwenye chaneli yangu Fooddiary TZ. Kama ni mgeni hapa, please na kuomba guse neno subscribe hapo chini. Bofya kengele itakayotokeza wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video hapa YouTube. Na kama unaendelea kunifollow kwenye hii page yangu, nashukuru sana kwa support yako. Na leo nawaleteeni recipe za msimu huu wa sikukuu na hii inaitwa Kienyeji Special. Na kwa kuanza utachemsha kuku wako, na hapa nimetumia kuku mmoja tu wa kienyeji. Umchemshe kwa kutumia kitunguu saumu na tangawizi na hakikisha ameiva kabisa. Baada ya hapo ondoa supu kwenye nyama, alafu utaweka vitunguu takriban vitunguu viwili mpaka vitatu vya saizi tu ya kati. Alafu utaanza sasa kuchanganya ama kukaanga mpaka uone vitunguu vimeanza yani ile kama kulegea ama ile vitunguu vinaanza sasa kuleta ile harufu nzuri kwenye hii nyama. Na hapa kwenye kuviweka vitunguu vyako utaongeza pia na majani ya vitunguu, lakini sio lazima, kama hauna pia unaweza kutumia leeks kama unazo, ukatumia tu ile sehemu ya shina kidogo ama sehemu ya majani kidogo. Inasaidia sana kuleta ladha nzuri na kufanya huyu kuku awe na special taste. Baada ya hapo endelea kuchanganya vizuri na uendelee kupika kuku pamoja na vitunguu mpaka pale utakapoona ameanza kuiva vizuri, yani ameanza ku brown kidogo tu kwa chini, yani asi brown sana. Baada ya hapo sasa utaweka takriban vijiko viwili vya kitunguu saumu pamoja na tangawizi ambayo imepondwa pondwa. Na hapa kwenye chaneli yangu nina video ya jinsi ya kutengeneza hii kitunguu saumu na tangawizi. Angalia tu recipe utaiona, ni ambayo unaweza kuitunza zaidi ya miezi 6 kwenye freezer ama zaidi ya mwezi mmoja kwenye friji ya kawaida. Hakikisha sasa viungo vyako vinachanganyika vizuri hapa na uipe tena muda nyama yako iweze kujipika. Na hapa nilitumia moto ambao ulikuwa ni wa chini kiasi, yani sio mkali wala sio wa size ya kati, ni wa chini kidogo ili kuhakikisha kwamba viungo vyangu vyote vinaingia kwenye kuku. Baada ya hapo utaweka robo kijiko ya paprika, robo kijiko ya binzari ya mchuzi, robo kijiko ya curry powder pamoja na robo kijiko ya garam masala. Na hapa kijiko nilichotumia mimi ni kijiko cha chai, sio kijiko cha chakula, kwa sababu hii ni recipe ya kuku mmoja tu ambaye ni wa size ya kati. Baada ya hapo utachanganya vizuri takriban kama dakika 2 mpaka 3, na hakikisha kuku wako yani anachanganyika vizuri kabisa na hivi viungo. Na hii stage tunaifanya ya hapa mwanzoni ni muhimu sana kwa sababu tunataka ndio tunapotengeneza sasa ladha ya pishi letu. Utaipa tena nafasi iweze kujipika, na hapa utatumia kama takriban dakika tena 2 mpaka 3 hivi. Hakikisha sasa moto wako hapa ni wa wastani, sio moto wa chini, ili viungo vyako vyote viweze kuchanganyika na huyu kuku na vile vile yani viweze kuenea na kuleta ladha nzuri kwenye huyu kuku ambaye tayari tunampika na tunamweka ladha nzuri. Baada ya hapo katakata nyanya ambazo ni takriban 3 mpaka 4 za size ya kati na usimenye maganda. Kwenye hii recipe ukimenya maganda haitatokeza vizuri. Utaweka pia na majani ya giligilani kiasi tu kidogo kama mlivyoona hapo. Changanya vizuri na upike mpaka uone nyanya sasa imeanza kuiva vizuri. Na hapa tip nilosema kwa nini usimenye nyanya ni kwa sababu unapomenya nyanya kwenye pishi lolote ile unasababisha chakula chako kinakuwa na maji maji mengi. Kwa recipe hii uifanye inoge ama ipendeze zaidi, usimenye nyanya zako. Weka kata tu nyanya zako, na tip ambayo ni ya nyanya, utakata nyanya ambayo ni kubwa kubwa kiasi. Baada ya hapo weka chumvi kiasi chako kwa kuonja, na kama ulichemsha nyama yako na chumvi ama au hata kama ulichemsha nyama yako maybe na cubes, hakikisha unaangalia kiasi cha chumvi ambacho unaweka ili usije ukazidisha kwenye hili pishi lako ama ukaharibu ladha ya chakula chako. Baada ya hapo niliweka pilipili boga nyekundu, lakini unaweza kutumia pilipili za kuwasha kama mnapenda pilipili, na kama hampendi au kama hauna pia nyekundu haina shida. Na hapo sasa mimi kwenye hii wok yangu hainaga mfuniko, so hapo nilitumia foil paper na utafunika kwa takriban dakika 3 mpaka dakika 4 hivi kwa moto tu wa kiasi mpaka uone nyanya yako imeanza kuiva. Baada ya dakika 3 mpaka 4 funua na uweke carrots. Na tunaweka karoti hatua za mbele kwa sababu karoti ina tabia ya kunyonya mafuta na inaweza kusababisha kuongeza mafuta, kumbe unazidisha kwenye chakula chako. Na tukumbuke kwamba hii recipe nimewaandalia special kabisa kwa ajili ya msimu huu wa sikukuu, na nitafanya recipe kama hizi nyingine nyingi tu hapa kwa mwezi huu Disemba mpaka tarehe 31. Baada ya hapo sasa changanya vizuri na hakikisha sasa unaweka hizi ni bilinganya. Na pia bilinganya usikate ndogo, kata ndogo zitabaki na zitakuja kuonekana kwenye chakula chako, lakini ukikata kubwa zitaiva haraka. Hiyo ni tip tu ya jikoni ninawapeni, pamoja na nyanya pia. Ukikata nyanya nyembamba sana hazipondeki haraka, na ukikata kubwa zinakuwa zinaiva ama zinaiva Ishilia kwa haraka haraka. Baada ya hapo utaongeza maji takriban kama robo kikombe ama ile supu ya kuku kama utapenda. Mimi supu yangu ya kuku tayari nilikuwa nishapikia chakula cha mtoto. So baada ya hapo changanya vizuri, alafu uache nayo pia ijipike kabisa. Unaona kama hapo tumeshaacha ile imeshajipika. Kwa hapo kuziona zile biringanya zikiwa nzima nzima itakuwa kazi sana. Zinakuwa zimesha iva na mvuke ambao tayari upo kwenye hii ambao kwa moto ambao uko tayari kwenye hii sufuria ama kwenye hii wok. Baada ya hapo utachanganya vizuri, alafu sasa hapa utanogesha pishi lako. Hapa kisha una nazi tui lile bubu, ama kama hauna nazi tui bubu basi tumia cream fraiche. Kama hauna hiyo cream fraiche basi tumia hii heavy cream. Yaani hakikisha unatumia heavy cream na ni kidogo tu, yani ukipima kwa vijiko ni kama vijiko 5 ama 6. Baada ya hapo changanya vizuri kabisa, ni hakikisha vinachanganyika vizuri kabisa na vitu vyako. Na kama mnavyoona tayari hapo sasa nyama yetu imeshaanza kutengeneza sosi nzuri na ni nzito. Yaani recipe hii ni nzuri, ni nzuri sana na natumaini itawafanya wapendwa wako wa kipindi hiki cha sikukuu kuenjoy pishi lako na yani kutamani kila saa unapika recipe kama hii hapa. Changanya vizuri kabisa, na kadri unavyochanganya heavy cream na tabia ya kukoza kadri unavyozidi kuichanganya, ndio maana nimetumia muda mrefu hapo kuichanganya. Baada ya hapo utagarnish na majani ya giligilani, sio lazima kama hauna, unaweza pia kugarnish na majani ya kitunguu. Yaani vyote tu vile kuleta mvuto, sio mvuke, sorry, mvuto kwenye chakula chako. Na kama mnavyoona hapo tayari tuta save na kuku wetu tayari ameiva. Na huku mimi nimemname kwa jina la Kienyeji Special, yani kwa sikukuu ni kuku mzuri. Na hii recipe hapa basi unaweza kutumia kuku huyu ukaweka juu ya pilau, ukala na chapati, yani ukala na chochote kile. Kuku huyu ni mtamu, ni mtamu sana. Na hii recipe nimeitest zaidi ya mara 2 mpaka mara 3 mpaka nimekuja kuwaleteeni hapa YouTube. Na kama mnavyoona hapo jamani, recipe hii ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Please kama umependa hii video yangu usiache kubonyeza video ya like, I mean, usiache kubonyeza like, na pia usiache pia kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidi msimu huu wa sikukuu. Tupeane ujuzi wote, tupike vyakula ambavyo ni vizuri na flavors ni amazing amazing. Na mimi kama Fooddiaries basi sitawaangusha, nitahakikisha ninawaleteeni recipe nzuri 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 sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Please kama uko hapa siku zote ninashukuru sana, na kama ni mgeni usiache kugusa neno subscribe hapo chini, na niwatakieni tu heri ya sikukuu in advance. Tukutane tena kwenye video zingine ambazo zinafuata, na usiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Fooddiaries TZ. Asanteni sana, bye.